Ahlan wasahlan marhaban bikum ya ayuha mushahidun alkiram, naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndio kipaumbele chetu. Karibu sana Swaif Souq. Kwa wale wenye kuhitaji kununua tofali kwa kulipa kwa installment ama kununua tofali kwa kulipa kidogo kidogo, huu ndio utaratibu wake. Jambo la kwanza, utakiwa ufike ofisini na utakutana na mkataba, na mkataba huo utatakiwa uusome na kuweza kuuelewa kiufasaha kabisa, kuuliza maswali na kupata majibu ya maswali yako. Na mkataba unahitaji vitu vifuatavyo: vitambulisho vya watu watatu, yani cha kwako na mashahidi wawili, passport size za watu watatu, maanake ya kwako na mashahidi wawili. Kitu kingine kinachohitajika ni barua ya sheha ya ukaazi, yani sheha anakutambua katika shehia yake hapo unapokaa. Lakini kitu cha mwisho kinachohitajika ni dhamana. Dhamana ni karatasi ya mauziano ya kiwanja hicho unachokwenda kukijenga. Kwa lugha nyepesi ni mkataba wa mauziano ambao Swaif Souq tunautizama mkataba ambao aloshiriki mwanasheria na kusaini mwanasheria, na mwanasheria huyo au na muhuri ambao umethibitishwa na High Court. Najua kuna watu wananunua viwanja kupitia kwa sheha. Kwa hiyo kama umenunua kwa sheha, basi kupitia Swaif Souq utahitajika kutengeneza mkataba ambao wa mauziano ambao umethibitishwa na mwanasheria. Kuna watu wengine wamerithi ambao hawa waliorithi watatengeneza hati ya kiapo. Pia Swaif Souq tunaye mwanasheria wetu anaweza kutengeneza hati ya kiapo ambayo tutaikubali ili kuiweka dhamana hati hiyo na kuweza kukupa tofali. Mkataba original utabakia hapa ofisini mpaka utapomaliza deni lako. Ukiwa huna mkataba, basi una waraka wa nyumba. Waraka wa nyumba basi itakuwa ni dhamana kuweza kukopa tofali hizo. Badala hapo, tutachukua mkataba, tutaongozana sisi na wewe kwenye kiwanja chako na kuusoma mkataba na kukagua kiwanja chako. Ikiwa kimeturidhi pamoja na mkataba wako tumejiridhisha vizuri, utapaswa kulipa 40% kutokana na idadi ya tofali ambazo umechukua na gharama yake. 60% utapaswa kuilipa ndani ya miezi mitatu, maanake utaleta rejesho kila mwisho wa mwezi. Lakini upo uwezekano kwa kuongezea miezi kutokana na tofali ambazo ulizozichukua. Bei ya tofali kwa installment ni shilingi 1300 tofali moja ama 1500, nategemea na masafa tofali inapokwenda kutokana na kiwanda chetu umbali wake ulipo. Lakini kuna watu ambao hawapo ndani ya Tanzania, wapo nje, pia wanaruhusiwa kununua tofali kwa kulipa kidogo kidogo kwa installment hapa Swaif Souq. Unachotakiwa kufanya kumleta mwakilishi wako akakuwakilisha, akajaza mkataba. Tunafahamu kama wewe ndio mlipaji, utakaa kama ni shahidi na kufata utaratibu wote uliokuwemo katika mkataba. Ni kweli huwezi kupatiwa tofali kama hujaweka dhamana, ikiwa ni mkataba wa mauzano wa kiwanja ama warka wa nyumba. Na huu ndio utaratibu wa kuweza kukopa tofali Swaif Souq. Lengo la dhumuni la Swaif Souq ni kununua tofali kwa kulipa kidogo kidogo ili kuweza kurahisisha maisha yako. Mara nyingi tunasema jenga chap chap kwa kukopa tofali pamoja na kukopa kiwanja. So kwa maelezo zaidi ni 0776564156 ama 0714249514. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndio kipaumbele chetu.